Asante sana kwa kujiunga nasi na kukaribisha kwenye utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Kitaifa utabiri wa hali ya hewa pamoja na UBC. Mtangazaji wake ni mimi Magyezi Africano. Tuko na mabadiliko kwenye hali ya hewa na sepnyiki za satellite zinaonyesha kwamba shinikizo la juu ambao liko kwa sehemu za Uarabu imepunguka kidogo na inabadilika na inasababisha shinikizo la chini hapa kusukuma mkanda mvua karibu na nchi yetu na kuletea hali ya hewa tuko nayo sehemu za kusini mwa Uganda. Kesho asubuhi tunatarajia kiasi cha mvua sehemu za Kampala, Mubende pamoja Masaka na Nakasongola. Tunatarajia hali ya mchanganyiko wa jua kali na jua kuchomoza sehemu za Jinja pamoja na Tororo. Itakuwa mvua rasharasha. Soroti itakuwa mchanganyiko wa jua kali na jua kuchomoza. Sehemu za magharibi tunatarajia kiasi cha mvua sehemu tofauti kama Kasese, Mbarara pamoja na Kabale. Masindi itakuwa mchanganyiko wa jua kali wa jua kuchomoza, na sehemu za kaskazini tunatarajia kiasi cha mvua rasharasha sehemu za Kotido pamoja na Moroto, lakini Kitgum, Gulu pamoja na Arua itakuwa mchanganyiko wa jua kali na jua kuchomoza. Wakati wa alasiri tunatarajia kuongezeka kwa hali na mvua tunajitarajia sehemu za Mubende na Nakasongola, Kampala pamoja na Masaka na hali joto ya 27 hadi 28. Sehemu za mashariki itakuwa mvua ya ngurumo sehemu za Jinja, Tororo pamoja na Soroti na hali joto itageuka mpaka 29. Sehemu za mashariki tunatarajia hali ya mvua ya ngurumo sehemu za Mbarara pamoja na Kabale, lakini Kasese itakuwa mchanganyiko wa jua kali na jua kuchomoza na Masindi itakuwa mvua ya rasharasha. Sehemu za kaskazini takuwa na mvua ya ngurumo sehemu nyingi kama Kitgum, Gulu, Lira, Kotido pamoja na Moroto, lakini sehemu za Arua itakuwa mchanganyiko wa jua kali na jua kuchomoza, lakini hali joto itakuwa mpaka 32. Na kwenye miji kadhaa duniani tunatarajia sehemu za London kuwa na hali ya mchanganyiko wa jua kali na jua kuchomoza. Dubai itakuwa kama hayo pamoja na Nairobi. Asante sana kwa kujiunga nasi, tuonane hadi mwingine. Kwa heri.